Guitar, hallelujah. Are you ready to play a guitar for Jesus? Are you ready?
Welcome to this third service.
Karibuni kwa hii ibada ya tatu.
To all those who are watching online
Kwa wale wanaotazama moja kwa moja
and to those who are in the sanctuary,
na pia wenye wako hapa kanisani, Karibuni.
welcome. This is a great day, the day that the Lord has made.
Hii ni siku njema Bwana ameifanya.
Let us rejoice and be there.
Wacha tufurahie kwake.
Amen.
Amen.
Now let us read the opening scripture.
Wacha tufungue neno la kufungua, tusome neno la kufungua.
Praise the Lord.
Praise the Lord in his
Praise the God in his sanctuary. Praise him in his mighty heavens. Praise him for his acts of power. Praise him for his surpassing greatness. Praise him with the sounding of the trumpet. Praise him with the harp and the lyre. Praise him with the timbrel and the dancing. Praise him with the strings and the pipe. Praise him with the crash and the cymbals. Praise him with the resounding cymbals. Let everything that has breath praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Let us pray.
Wacha tuombe.
Lord Jehovah God,
Mungu Baba wetu,
this very moment we come to you to worship you, to glorify you, and to praise thy holy name.
wakati huu twaja kwako kukuabudu, kukutukuza Na kusifu jina lako.
Thank you, Lord, for walking with us every day
Asante kwa kutembea nasi kila siku Na kila wakati.
and every moment. Thank you for your greatness
Asante sana kwa uwema wako nataka huruma zako
and for your mercies into our lives.
Kwa maisha yetu.
Lord, we are here to praise you and to worship you, and we shall worship you with everything and with every breath that we have.
Tuko hapa kukusifu na kukuabudu, na tutakuabudu na kila kitu Na kila pumzi tunayo.
May your name be glorified.
Jina lako litukuzwe.
There is no any other God, and there'll never be.
Hakuna Mungu mwingine Na hakutakuwa.
Jesus, you are holy.
Yesu, Wewe ni mtakatifu.
You are holy than any other God.
Wewe ni mtakatifu kuliko yeyote.
You reign in the east,
Unatawala mashariki, unatawala pia kusini, hata kaskazini na hata kusini,
you reign in the west, in the north, in the south, and you also reign in this sanctuary.
Na unatawala hapa kwenye hekalu.
Jesus, we are going to worship you tirelessly, and I know that we shall be blessed, and we are also going to bless you.
Yesu, tunaenda kukuabudu hatutachoka, na ninajua na tutakuwa wakubarikiwa, Na pia tutakubariki wewe.
In Jesus' holy name we pray.
Katika jina la Yesu takatifu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
I would like to welcome the worship team to lead us from here.
Nakaribisha kikundi kutuongoza kutoka hapa.
Welcome.
Karibuni.
Hallelujah. Oh, come, let us adore him. Come, let us adore. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Oh, come, let us adore him.
Oh, come, let us adore him.
We adore,
Come, let us adore
him, Christ the Lord. Oh, come, let us adore him.
Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord.
Oh, come ye faithful,
joyful and triumphant. Oh, come,
Your name. For he alone is faithful.
For he alone
Jesus, for you alone you're faithful.
For he alone is
faithful. Christ Come on, we say, for he alone is faithful.
the Lord. For he alone is
You alone you are faithful, Jesus.
For he alone
is faithful. Oh, for he alone is holy.
For he
You are holy, Lord. We are here to adore you, Jehovah. For you are holy, you are holy. Yeah, for he alone is holy.
For he alone
You are holy, Lord.
For he
You are holy, Jehovah Jesus. For he alone is gracious.
For he
You are gracious, Jehovah.
For he
alone is gracious, Christ the Lord. Oh, come, let us adore him.
Oh, come, let
Jesus, we adore you in your presence. We lift our voice, we say, we adore you, Jehovah. Njoni tumuabudu. Tunakuabudu Yesu. Tunakuinamia Bwana. Njoni tumuabudu. Tumuabudu. Yeye anastahili. Wastahili kuabudiwa Jehova, wastahili kupewa sifa. Yesu, wewe unastahili, unastahili kupewa sifa. Maabudu zetu tunakupea wewe Jehova. Wewe unastahili, unastahili kuabudiwa Bwana, wewe unastahili Jehova, unastahili kuabudiwa Bwana, unastahili kupewa sifa, mfalme wa ajabu, unastahili kupewa utukufu wote, unastahili kuheshimiwa Jehova Rafa, unastahili. Tuko hapa Jehova, we are here to adore you, King of glory.
You alone
We are here before your presence, O God.
We adore
We are here, Jehovah Jireh, to give you the glory, all the honor, Jehovah.
We are here We are here to
Kwa maana unastahili Bwana, wewe peke yako unastahili utukufu, wewe peke yako unastahili kuheshimiwa, wewe peke yako unastahili Bwana kupewa sifa. Hakuna kama wewe Jehova.
Jesus, we magnify your holy name. You are worthy.
Oh, come, let us adore him.
Let us adore
Him, Christ the Lord. As we lift our hands, we say, come, let us adore him.
Oh, come, let us adore.
Jesus,
Oh, come, let us adore
adore him, Christ the Lord. Somebody.
Celebrate the Lord wherever you are. Shangilia Bwana Yesu. Yeye peke yake anastahili. Yeye ni Mungu wa ishara, Mungu wa miujiza. Yes. Mungu wa ishara, Mungu wa miujiza, tunakuabudu. Mungu wa ishara, Mungu wa miujiza, tunakuabudu. Mungu wa ishara zote, Mungu wa ishara, Yes, Lord.
Mungu wa ishara, Mungu wa miujiza, Tunakuabudu.
Mungu wa ishara,
Mungu wa ishara, Mungu wa miujiza, tunakuabudu.
Mungu wa ishara, Mungu wa ishara,
Mungu wa ishara, Mungu wa miujiza, tunakuabudu.
Yesu tunakupatia sifa.
Mungu wa ishara, Mungu wa miujiza, tunakuabudu.
Wewe ni Mungu wa ishara, wewe ni Mungu,
Mungu wa ishara, Mungu wa miujiza, tunakuabudu.
Mungu wa ishara,
Mungu wa ishara,
Mungu wa miujiza, tunakuabudu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, tunakuabudu. Wewe ni Mungu usiyelala, tunakuabudu. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu usiyeshindwa, tunakuabudu.
yes Lord. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu usiyelala, tunakuabudu.
Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu usiyeshindwa, tunakuabudu.
wewe ni Mungu usiyelala,
Wewe ni Mungu usiyelala, tunakuabudu.
Mungu wa ishara zote,
Mungu wa ishara, Mungu wa miujiza, tunakuabudu.
Yesu. Tunainua mikono tunasema, Mungu wa ishara,
Mungu wa ishara, Mungu wa miujiza, tunakuabudu.
Mara ya mwisho, Mungu wa ishara,
Mungu wa ishara, Mungu wa miujiza, tunakuabudu.
Wewe ni Mungu wa ishara, Mungu wa miujiza.
Mungu wa ishara, Mungu wa miujiza, tunakuabudu.
Dance the Lord. Twende. Wapi makofi kwa Yesu? Pigia Yesu makofi. Tena, piga, piga, tena, piga. Are you ready to dance for the Lord? Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Inua hiyo mikono juu tena. Tena juu. Juu. Kichwa juu. Kichwa juu. Kichwa tena juu. Tena. Wapi? Tena. Are you ready to dance for the Lord? Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Tena. Tena. Wapi shangwe na vigelegele? Tena. Hallelujah. Hold your guitar, hold your guitar. I want you to play a guitar. Hallelujah. Are you ready to play a guitar for Jesus? Are you ready? If I say 1, 2, 3, then you start playing a guitar. Are you ready?
Yes.
Moja, mbili, tatu. Kila mtu tena. Chini. Tena. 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 Che. Che. Wapi shangwe na vigelegele? Wapi shangwe na vigelegele? Haleluya. Wewe ni Usiyeshindwa tunakuabudu. Wewe ni Mungu usiyelala, tunakuabudu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu usiyeshindwa, tunakuabudu.
Wewe ni Mungu Jehova, Yesu.
Wewe ni Mungu Usiyelala, tunakuabudu.
Ulifufua wafu, ulifufua wafu, ukaponya magonjwa, vipofu wakapata kuona. Yote ukiyatenda, tenda kwa utukufu wako tunakuabudu. Ulifufua wafu na kuponya
Ulifufua wafu magonjwa, vipofu wakapata kuona.
Yote ukiyatenda Jehova, kwa utukufu wako tunakuabudu.
Ukiyatenda
Wewe ni Mungu wa ishara, Mungu wa ishara.
Mungu wa ishara, Mungu wa miujiza, tunakuabudu.
Haleluya.
Mungu wa ishara, Mungu wa miujiza, tunakuabudu.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Wapi shangwe na vigelegele tu? Cheza kwa Yesu. Cheza. One, two. Rukia Yesu. Rukia Yesu. Rukia Yesu. Rukia Yesu. Twende. Twende, ruka, ruka, ruka. Ruka, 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 ruka. Rukia Yesu. Wapi shangwe na vigelegele? Turudie. Tena. Juu, kichwa, juu, kichwa, juu, kichwa, juu, kichwa, mabega, tena. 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 Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Zunguka kidogo. Zunguka kidogo kwa Yesu. Zunguka. Twende. Zunguka, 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 zunguka. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Haleluya. Tunasema wewe ni Mungu usiyeshindwa, tunakuabudu. Wewe ni Mungu usiyelala. Wewe ni Mungu usiyelala. Wewe ni Mungu usiyelala. Tunasema wewe ni Mungu usiyeshindwa. Hautawahi shindwa Jehova. Hautawahi shindwa na lolote Bwana. Tunainua mikono yetu tunasema wewe ni Mungu usiyelala.
Wewe ni Mungu Usiyelala,
Wewe ni Mungu muweza yote.
Wewe ni Mungu Muweza yote, Tunakuabudu.
Muweza yote. Unaweza mambo yote. Jehova, tunakupatia sifa.
Wewe ni Mungu muweza yote,
Baba, wewe ni Mungu Jehova. Hawezi shindwa na lolote Bwana. Ambia Jehova jinsi alivyo mkuu, yeye ni Mungu, hawezi shindwa na lolote. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyelala.
Wewe ni Mungu usiyelala.
Tunakupenda Jehova Jireh. Mchana wa leo Jehova, tunakiri ya kwamba wewe ni Mungu, haujawahi shindwa na lolote Mfalme. Tunainua mikono yetu tunasema wewe ni Mungu, wewe ni Mungu Jehova.
Wacha ijulikane siku ya leo.
Yesu.
Na ijulikane siku ya leo.
Wacha ijulikane ya kwamba yeye ni Mungu.
Na ijulikane wewe waweza.
Ijulikane.
Na ijulikane watenda mambo makuu.
Na ijulikane.
Na ijulikane duniani kote.
Niko mbele zako,
Niko mbele zako, miguuni mwako.
Mwambie Yesu,
Nimenyenyekea nikutafute.
Mahitaji yangu, mahitaji yangu ninaleta kwako,
Mahitaji yangu nakuletea.
Mizigo yote Baba,
Mizigo yote nakuachia.
Mwambie tena uko mbele zake,
Niko mbele zako, miguuni mwako.
Nimenyenyekea Bwana,
Nimenyenyekea nikutafute.
nimenyenyekea Jehova, Tunatafuta uso wako maadamu unapatikana Yesu.
Mahitaji yangu ninakuletea.
Mizigo yote
Mizigo yote
Yesu, Na ijulikane,
nakuachia. Na ijulikane
wewe ni Mungu. Wacha ijulikane leo,
Na ijulikane wewe waweza.
Julikane,
Na ijulikane
wacha ijulikane,
mambo makuu.
Na ijulikane,
Duniani kote.
Ninayo imani,
Ninayo imani unayaweza.
Tunapoinua mikono tunamwambia
Uweza yote unanitosha.
Msaidizi, msaidizi wakati kama huu, na kuamini nanyenyekea. Tunayo imani kwako Bwana,
Nayo imani unayaweza.
Mweza yote,
Uweza yote unanitosha.
Msaidizi,
Msaidizi wakati kama huu, na kuamini nanyenyekea.
Wacha ijulikane,
Na ijulikane wewe ni Mungu.
Ijulikane leo,
Na ijulikane wewe waweza.
Ijulikane Jehova,
Na ijulikane watenda mambo makuu.
ijulikane leo, Yesu,
Na ijulikane duniani kote.
Na ijulikane,
Na ijulikane
julikane leo, julikane mfalme wa wafalme,
Na ijulikane wewe waweza.
Wacha ijulikane leo,
Na ijulikane watenda mambo makuu.
Yesu,
Na ijulikane duniani kote.
Yes, Lord, wacha Hallelujah. Hallelujah. We praise you, Jehovah. Wacha ijulikane leo. Wacha ijulikane. Let it be known, Jehovah, that you are God. Hallelujah. Hallelujah. Glorify. Celebrate the Lord. Somebody celebrate the Lord. Celebrate the Lord. Celebrate the Lord. Father, we celebrate you. We celebrate you, Jesus. We celebrate you. We celebrate you.
Hallelujah.
Baba tukue.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let it be known there is no any other God.
Wacha ijulikane hakuna Mungu mwingine.
Let it be known that we only have one God,
Tuko na Mungu mmoja pekee yake.
and a powerful God, and a mighty God, and there is no any other God other than the God of Israel, a God who reigns, a God who lives forever, a God who said, I am,
Mungu anaye nguvu na Mungu mkuu, na hakuna Mungu kama wewe. Mungu wa Israeli, Mungu anayetawala, Mungu anayeishi milele, Mungu anayesema yeye ndiye na ndiye.
and he is. Hallelujah.
Amen.
Now let us pray for our children as we prepare to raise them to their classes.
Wacha tuombe watoto wao wetu tunapoachilia waende kwa madarasa yao.
You can have your seats.
Mnaweza keti.
Father Jehovah God, we come to you again this afternoon
Mungu Baba wetu, tunakuja hapa tena dhuhuri ya leo
to thank you for the gift of children,
kukushukuru kwa watoto umetupa.
to thank you because you have been mighty upon them
Tukukushukuru maana umekuwa mkuu kwao
and upon us as their parents.
na pia kwa wazazi wao.
Thank you for providing for us and for them.
Asante kwa kutualia pia kwetu na kwa watoto.
Thank you for being gracious to the parents and their children.
Asante kwa neema zako kwa wazazi wao na watoto.
This moment, we present them to you.
Wakati huu tunawaleta kwako, tunawaleta kwako,
We commit them to you. We seek your protection upon them,
tunaomba ulinzi juu yao,
your guidance upon them,
uelekezi juu yao,
your healing power upon them.
uponyaji juu yao.
And also this moment, we put the teachers in thy hands.
Na wakati huu pia tunaweka walimu mikononi mwako, ukawapatie hekima
May you give them wisdom so that they'll be able to impart knowledge
ili wakaweze kuweka ile hekima kwa watoto,
to these future priests
kwa hawa wakuhani wanaotarajiwa na pia wachungaji na pia wanaokuabudu
and pastors and worship leaders and worshipers in your kingdom.
na pia wanaokuabudu katika hekalu yako.
Lord, may you protect them, walk with them till when they become grown-ups,
Walinde, tembea nao hata wakati watapokuwa,
and we shall come back and thank you.
na tutakuja hapa na kukushukuru, na tutasema
And we shall say, see what you have done to our children.
ona vile umefanya kwa watoto wetu, na watakuwa wameendelea vizuri, watakuwa wakuu.
They will be successful. I declare they'll be great. In Jesus' holy name I pray.
Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Give me joy in my heart, I pray. Give me oil in my heart to keep me burning. Keep me burning till my Savior comes. Give me oil in my heart to keep me burning. Give me oil in my heart, I pray. Give me oil in my heart to keep me burning. Keep me burning till my Savior comes. I'm going to march to heaven one day. I'm going to march to heaven one day. I'm going to march to heaven one day. I'm going to march to heaven one day.
Let's praise the Lord for our praise team. We want to thank God for the opportunity to continue worshiping Him
Twamshukuru Bwana kwa sababu ya fursa ya kumwabudu.
and welcome all of you in the sanctuary and all of you watching us online.
Na tuwakaribishe nyote mlioko kanisani na wale mko kwenye mtandao.
I want to invite you now to the Lord's table,
Na waalika sasa kwa meza ya Bwana,
which is a reminder of the sacrifice which was made for you and I.
ambayo ni kumbukumbu ya dhabihu iliyotolewa kwa ajili yako na kwangu.
It is over 2,000 years ago
Ni zaidi ya miaka 2000 iliyopita
that Jesus was betrayed by his friend
Yesu alisalitiwa na rafiki zake
and he was whipped.
na akachapwa,
The chastisement on him
viboko vile juu yake
paid for your healing and my healing.
vikalipia dhambi zako na uponyaji wako.
So as you take this bread today,
Unapotumia mkate huu leo,
even those of you watching us online and participating virtually,
hata wale wako kwenye mtandao mnapohusika pamoja nasi,
be ye reminded your healing is right here with you.
hebu mkumbuke ya kwamba uponyaji wako ulilipiwa.
Be reminded also
Na kakumbushwe pia
the same Jesus died at the cross for you and for me.
kwamba huyo Yesu tu alikufa msalabani kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
His blood was shed at Calvary.
Damu yake inayoosha pale Kalvari,
That's why we sing damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
kama vile tunavyoimba,
This blood takes care of your sin and my sins
damu hii inashughulikia dhambi zako na dhambi zangu tunapotubu.
once we repent. And so I invite all of you.
Kwa hivyo naalika kila mmoja wetu
Let's take one moment.
tuchukue muda kidogo,
Present yourself to the Lord as you ask Him to wash you,
tujiwasilishe mbele za Bwana tukimuuliza atuoshe,
as you ask Him to bless you in a real way
tunapomwambia atuoshe kwa njia mpya
on this communion service.
katika ibada hii ya meza ya Bwana.
Oh, Shataramagande Robosi. Oh Lord, I come. I present myself to you. I need your healing touch. I need your healing touch. As I touch this bread, may your healing be activated. As I take this cup here, Lord, cleanse me and cleanse me. Father, may I be found worthy in the name of Jesus. Right here. Our dear Heavenly Father, we bless this bread now.
Baba wetu mtakatifu, tunabariki mkate huu sasa.
We speak healing upon those online and those in the house of God.
Twaongea uponyaji juu walio nyumbani na wale wako mtandaoni.
As we pronounce, may we take the bread.
Tunapotangaza na tutumie mkate,
Let the healing come down powerfully and mightily.
uponyaji wako na uje kwa nguvu,
Let your deliverance come from all kinds of sickness.
ukombozi wako na uje kutokana na magonjwa ya namna zote.
As we pronounce the cup is blessed,
Tunapotangaza kubarikiwa kwa kikombe,
let the power in the blood of Jesus do something special of washing and cleansing.
nguvu za damu ya Yesu Kristo sifanye jambo maalum ya kuosha na kutakasa kwa jina la Yesu.
In Jesus' name, amen.
Amen.
May I invite all of us to stand?
Hebu nialike kila mmoja tusimame
Please be guided to come forward
na tuelekezwe kuja mbele
so that we can take the cup together and the bread.
ili tuweze kutumia kikombe pamoja na mkate.
Once you take the items, you may go back to your seat and remain with them.
Utakapovichukua, rejea kwa kiti chako na ubaki pamoja nazo.
Yes.
Naam.
Yahweh, nitatua mzigo wako. Nina uzima, furaha daima, njooni
Bread is blessed.
Mkate huu umebarikiwa, na tuchukue pamoja.
Let's take together. The cup in your hands
Kikombe kilichoko mkononi mwako kimebarikiwa,
is blessed. Let's take the cup together.
na tushiriki pamoja.
Please arise with your cup.
Na tuinuke na kikombe chako.
Walk like a healed person. Walk like a blessed person.
Tembea kama mtu aliyebarikiwa na kuponywa.
The praise team will do a special selection.
Waimbaji watatuongoza kwa wimbo maalum.
Then sings my soul, my Savior God, to thee.
Roho yangu na ikuimbie.
And then we'll come to share the word with you.
Kisha tutarejea kushiriki neno pamoja nawe.
Karibuni praise team.
Oh Lord my God, when I may know some wonder, consider all thy world thy hands have made. I see the star, I hear the roaring thunder, thy path through the universe display. Oh Lord my God,
Oh Lord my God, when I know some wonder, consider all thy works thy hands have made.
when I'm in someone, yes, consider all thy world. I see the star
I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe display.
and the hero, thy path through. Yes, Lord. Then sings my soul,
Then sings my soul, my Savior God, to thee.
my soul, my Savior God, how great,
How great thou art, how great thou art.
how great thou art. Oh, then sings my soul,
Then sings my soul, my Savior God, to thee.
my soul, how great thou art,
How great thou art, how great thou art.
how great. Bwana Mungu nashangaa kabisa
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo.
nikikumbuka nyota, ngurumo na vitu vyote pia
Nyota, ngurumo, vitu vyote pia viumbavyo kwa uwezo wako.
viumbavyo. Yeah. Sema tena, Bwana Mungu
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo.
nashangaa kabisa, yeah. Jinsi nyota, ngurumo na vitu vyote
Nyota, ngurumo, vitu vyote pia viumbavyo kwa uwezo wako.
viumbavyo. Yeah. Oh, roho yangu Duniani
Ya kote duniani, ndege huimba na wasikia.
na wewe Milima hupendeza macho sana,
Milima hupendeza macho sana,
upepo
upepo na unafurahi.
Oh, roho yangu
Roho yangu
Yesu na ikuimbie jinsi wewe
jinsi wewe
wewe
ulivyo.
Oh, roho yangu
Roho yangu
roho yangu na ikuimbie jinsi wewe wewe
jinsi wewe ulivyo.
Yesu Mwokozi utakaporudi,
Mwokozi
utakaporudi
kunichukua
kwenda mbinguni, mimi nitaimba sifa zako,
nitaimba
sifa zako milele, wote
wote wajue jinsi ulivyo.
Yesu Mwokozi,
Yesu Mwokozi
wewe utakaporudi
utakaporudi kunichukua
kwenda
kwenda mbinguni,
nitaimba sifa zako,
nitaimba sifa zako milele, wote wajue
oh, wote yeah.
jinsi
Oh, roho yangu
roho yangu
na ikuimbie jinsi wewe
jinsi wewe
ulivyo mkuu.
Ulivyo.
Oh, roho yangu
Roho yangu
Yesu na ikuimbie, oh, jinsi wewe yeah.
jinsi wewe ulivyo.
Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa,
Roho yakwa
ngoro yakwa rĩu
ngũkũinĩra
nĩ ũndũ wa ũrĩa
nĩ ũndũ wa ũrĩa
wĩ mũnene.
Wĩ mũnene.
Oh, ngoro yakwa,
Ngoro yakwa
yeah.
Moyo wangu na ukuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Moyo wangu na ukuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Moyo wangu,
Roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe
jinsi wewe
ulivyo mkuu Bwana.
ulivyo mkuu.
Moyo wangu leo ukuimbie
Roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe.
jinsi wewe ulivyo mkuu.
Then sings my soul,
Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art,
how great thou art.
how great thou art.
Then sings my soul,
Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art.
What a great way to enter into the word of the Lord.
Jinsi gani ya kuweza kumaliza wakati na katika hali ya kumshukuru Mungu.
Thank you, praise team, for reminding us how great our God is.
Asante kikundi cha ibada na sifa kutukumbusha ukuu wa Mungu.
I'd like to invite everyone, those in the sanctuary, for the reading of the word as we stand.
Nataka kualika kila mmoja walioko kanisani tusimame,
And I'm not going to keep you long standing. I know you want to rest a little bit. You have had a great week.
na sitawaweka sana katika hali ya kusimama, maanake najua mnataka kupumzika.
So everyone watching us online in the house of God here, turn with me to Galatians chapter 6.
Na tuingie kitabu cha Wagalatia 6
We'll read verse 1, just one verse, which is verse number 17.
na ni mstari wa 17 peke yake,
And it reads as follows.
na inasoma ifuatavyo:
Henceforth, let no one give me trouble, for I, the scars of the Lord Jesus, in my body do bear. That's a reading, and I ask you to be seated.
Somo letu hilo, unaweza kuketi.
Scar, we said, is a healed wound. A scar is a healed wound.
Alama ni kidonda kilichopona.
And a wound means there was some pain or some damage.
Na hiyo inamaanisha kwamba kulikuwa na uchungu ama jeraha.
Now, I asked you to look at yourself last Sunday, those of you who are with us.
Nataka muangalie wale tulikuwa pamoja Jumapili iliyopita.
And I asked you to check on scars on your body.
Hebu angalia, nikamwambia muangalie jeraha lililoko mwilini mwako.
I know you found many scars.
Najua una alama nyingi.
When we were sharing in the message last Sunday,
Tulipokuwa nashiriki ibada katika Jumapili iliyopita,
our 8-year-old son went to my wife
mwanangu wa umri wa miaka 8 akaenda kwa mke wangu.
and said to her, "Mom, I have 15 scars."
Akamwambia, "Mama, mimi nina alama 15.
Well, this morning at 5:30, when we were getting ready to come to church,
Asubuhi ya leo saa 11:30 tulipokuja kuja kanisani,
the same young man told me, "Daddy,
yule mwanangu pia akaniambia tena,
I have realized I have 18 scars."
nimegundua ya kwamba sasa nina alama 18.
Now I saw my son is taking this message very seriously.
Sasa nikajua mwanangu ujumbe huu anautilia maanani sana.
And I hope this word is encouraging you as we continue sharing.
Na ni matumaini yangu ya kwamba ujumbe huu unakuhimiza tunapoendelea kushiriki.
Now, when we are talking about scars,
Tunapoongea habari ya alama,
remember they are physical scars,
kumbuka kuna alama mwilini mwako
like the ones you see on your body.
kama zile ambazo unaona mwilini mwako,
And there are other internal scars which are emotional scars.
na kuna zingine za kindani ambazo ni za kihisia.
And these emotional scars, which are not visible, they are also very painful.
Na alama hizi za kihisia ambazo zionekani pia zina uchungu sana.
So we said to you on Sunday,
Basi tukawaambia Jumapili iliyopita,
the background of this message,
pale utangulizi wa ibada hii,
Paul was dealing with Judaizers.
Paulo alikuwa akikabiliana na Wayahudi.
Among them was Peter and other apostles
Miongoni mwao ilikuwa ni Petero na mitume wengine
who came and began emphasizing
waliokuja na kuanza kutilia mkazo ya wale waliokuwa wameokoka majuzi,
that the new converts, those churches who they were not Jews, they were other people groups,
waliokuwa wameokoka na ile si Wayahudi, ni watu wa kabila zingine.
they needed to be given Jewish scars.
Ikawa ya kwamba wanasema lazima wawekwe alama za Kiyahudi,
And one of those was circumcision.
na moja yapo ya ibada ya alama zile ni tohara.
And Paul was saying, wait a minute now.
Na Paulo alikuwa akiwaambia, hebu tazama kidogo hapa,
Those kinds of scars have nothing to do with salvation in Jesus.
alama zile hazina jambo lolote la kufanya katika wokovu wa Yesu Kristo.
They are our own traditions.
Hizo ni tamaduni zetu,
They add no value to the kingdom of God.
haziongezi thamani yoyote katika ufalme wa Mungu.
Now I want you to think of the scars which you have on your body.
Hebu fikiria sasa habari ya alama ulizonazo mwilini mwako.
And today we have Muzungu wa Cornerstone here.
Na sasa tuna mzungu wa Cornerstone leo hapa.
Welcome back with Minister Ben and your team from Turkana.
Karibuni pamoja na Ben na timu yote kutoka Turkana.
So I want to ask you, Mzungu, do you have any scars on your body?
Nataka kuuliza mzungu, wewe una alama mwilini mwako?
Mzungu ni perfect.
Huyu hana alama yoyote huyu.
Hana scar hata moja. And that's a lie, you know. I saw him when he was a boy, 4 years old.
Mimi nilimuona akiwa umri wa miaka 4.
And he was behaving just like my boy.
Na alikuwa anafanya kama vile mtoto wangu yule.
Rolling with bikes and running and hitting rocks here and there, killing birds with stones.
Akikimbia na baiskeli, akiua ndege na manati.
So the scars you have on your body, even the emotional scars you have,
Alama ulizonazo mwilini mwako, hata zile za kihisia ulizonazo,
not all of them are of kingdom value.
sio zote zilizo na thamani ya kiufalme.
For example,
Kwa mfano,
some of you are drunkards,
wengine wenu mlikuwa walevi
and you fell several times going home or not even going home,
na ukaanguka mara nyingi na Ukapata majeraha.
and you got scars. That scar has nothing to do with kingdom or salvation.
Majeraha yale hayana mambo ya ufalme.
It is your lifestyle that caused that scar.
Ni namna ya maisha yako iliyosababisha alama ile.
How many of you know how to ride a bike, a bicycle?
Ni wangapi wanajua kuendesha baiskeli?
The two-wheeled bicycle. Anyone in the house of God?
Ile kanda mbili ile.
So just one person knows how to ride a bicycle. Oh, there are several here. You ride a bicycle?
Kuna wakati kuna chache.
Wazungu wana ride bicycle? All right, very nice.
Haya basi.
Pastor Amos?
Niliwahi endesha.
Fine, very nice. I am told that the license for bicycle riders
Ninaambiwa kwamba barua ya mwendeshaji baiskeli
is falling down with the bicycle and getting a scar somewhere.
ni kuanguka na baiskeli ile na apate alama mahali fulani.
And I kind of want to believe that's the case.
Na hiyo nataka kuamini ndiyo namna.
I have ridden bicycles, and I do have a few scars from bicycles.
Nimeendesha baiskeli na nina alama kadha wa kadha kutokana na baiskeli.
And so that scar
Hizo alama
has nothing to do with the kingdom of God.
hazina lolote la faida kwa ufalme wa Mungu.
So there are scars which we have,
Kwa hivyo kuna alama tulizonazo za kimwili, zingine za kihisia,
physical or emotional, and they have nothing to do with the kingdom of God.
lakini hazina lolote ya manufaa katika ufalme wa Mungu.
So Paul is telling these Judaizers, please stop troubling me.
Kwa hivyo Paulo anawaambia Waibrania hawa, anawaambia Wayahudi, acheni kunisumbua.
Let me tell you something.
Hebu niwaambie jambo.
The scars you want to show of the Jewish traditions, they are not important for the kingdom of God.
Alama ambazo mwataka kuonyesha za desturi za Kiyahudi si za muhimu kwa ufalme wa Mungu.
Let me tell you which scars count for the kingdom of God.
Hebu niwaambie alama za manufaa katika ufalme wa Mungu
It is those scars that these scars I'm showing you.
ni alama hizi ambazo nawaonyesha.
The stoning, they stoned me because of Jesus.
Mawe niliyopigwa kwa sababu ya Yesu,
The whipping, they whipped me because of Jesus.
viboko nilivyotandikwa kwa sababu ya Yesu,
The emotional turmoil and pain as a result of persecution and rejection.
mateso ya kihisia kwa sababu ya kukataliwa.
Those are the scars that count in the kingdom of God.
Hizo ndizo alama zinazo manufaa katika ufalme wa Mungu.
And Paul is reminding them in many different ways, scars are important.
Na Paulo anawakumbusha katika njia mingi tofauti, alama ni za muhimu
And they do several things which I have mentioned to you, and I'll mention just a few and then continue.
na zina mambo kadha wa kadha ambazo zinafanya, na nitataja chache.
Slaves were given a scar or a mark
Watumwa waliwekwa alama
to show that they are bought and which family owns them.
ili kuonyesha kwamba wamenunuliwa na ni jamii gani ambayo imenunua.
Paul says, look at me.
Paulo anawaambia nitazameni.
Do you see the marks on my body?
Je, mnaona alama mwilini mwangu
They show you that I'm a slave.
zinanionyesha kwamba mimi ni mtumwa, mimi nimenunuliwa na Yesu Kristo.
I am bought by Jesus. No, so forget about circumcision. That's ritual.
Sahau tohara, hiyo ni tamaduni.
The real thing is, look at my commitment as a soldier of Jesus.
Jambo halisi ni tazama uaminifu wangu kama askari wa Bwana Yesu Kristo,
Like the Roman soldiers had the insignia, they had the mark of their army or their leader on their hands.
kama askari wa Kirumi walivyokuwa na alama mwilini mwao.
Paul is saying the marks you see in my hands,
Paulo anasema alama mnazoona mwilini mwangu
they show the army which the general who is my leader.
zinawaonyesha kiongozi wangu ni nani.
The scars also show the belonging.
Alama pia inaonyesha wenyeji.
Which kind of people do you belong to?
Wewe unatambulishwa na watu gani?
So Paul is telling them, the kind of scars I have, they show you the kind of people I belong to.
Paulo anawaambia basi alama nilizo nazo zinawaonyesha mimi ni mtu wa namna gani.
Here in Africa and other parts of the world,
Hapa kwetu Afrika na sehemu zingine za ulimwengu,
different groupings have got marks or scars to show who they are and that they belong together.
vikundi tofauti vina alama ya kuonyesha wao ni kina nani.
Like some of these you are being shown on the screen now.
Kama zile sasa mnaona kwenye screen.
You see that man and the marks he has.
Unaona huyo na alama alizonazo.
The men in his group have the same mark.
Walio kwa kikundi chake wana hizo hizo alama.
So it shows who they are.
Zinaonyesha yeye ni nani.
I think this is Nur from Southern Sudan.
Fikiri hii ni kutoka Sudan.
The lady you see there,
Mwanamke unamwona pale.
beautiful scars, marks on her eyes.
Alama nzuri.
Can you see that?
Alama machoni mwake zinaonekana.
Is it visible on your screen? You can see?
Unaweza kuona.
You can see the man?
Unaziona kwa mwanaume yule.
So this kind of marks Are identification, who they belong to.
Alama hizi Ni utambulishi wao ni wakina nani,
And there are many peoples around the world who distinguish them that way.
na kuna watu wengi wanaowatambua namna hiyo.
Now, who is she?
Huyu ni nani?
Huh? Shout loudly, please. I didn't hear. An Indian.
Huyu ni Muhindi.
How do you know she's an Indian?
Unajuaje kwamba ni Muhindi?
Point where you see the thing.
Hebu onyesha mahali unaona alama.
You see it right on her forehead.
Unaiona pale kwenye utosi wa kichwa chake.
This is a married Indian woman.
Huyu ni mwanamke wa ndoa ya Kihindi.
There's that mark there.
Kuna hiyo alama.
You can tell which kind of a people she belongs to.
Unaweza kujua ni yeye ni wa namna gani.
So Paul is telling Peter and others, do you see my marks?
Paulo basi anawaambia Petero na wengine, unaona alama zangu hizi?
I'll also tell you someday they belong to what kind of a people.
Nitakwambia siku fulani ni za watu gani.
And one of their identification, the kind of people those scars I have point to,
Na mmoja ya utambulishi wa hizo alama,
they are sitting here in the sanctuary of Cornerstone Faith Assembly.
wale wanaotambulishwa na hiyo wanakaa hapa katika Cornerstone Assembly, wananitazama kwenye mtandao.
They are watching me online. These are the ones who are called more than, I didn't hear you.
Hawa ndio watu wanaitwa.
I need some passion from you. More than, through who?
Aha.
That's what Paul is saying.
Hivyo ndivyo Paulo anasema, alama za namna ile inakuonyesha kabila langu, inakuonyesha mtu ni wa namna gani,
Those kind of scars, they show you my tribe. They show you the kind of people I belong to. And they are known as more than conquerors.
na wanajulikana kama zaidi ya washindi.
And then we said, scars show that a sacrifice was made on behalf of another.
Pia tukasema alama huonyesha kuna dhabihu iliyofanyika kwa niaba ya mwingine.
Scars show somebody did something on behalf of another.
Alama huonyesha mtu fulani alifanya jambo kwa niaba ya mwingine.
So Paul was wounded, was stoned.
Kwa hivyo Paulo alijeruhiwa, akapigwa mawe.
Why was he stoned?
Mbona akapigwa mawe?
On behalf of who?
Kwa niaba ya nani?
Talk to me. On behalf of? On behalf of Christ.
Kwa niaba ya Kristo.
So the scars we are talking about are those scars which are there on behalf of Christ.
Kwa hivyo alama ambazo tunaziongea ni alama zilizoko mwilini kwa sababu ya Kristo.
Look at the Bible, which Kosweta will show you now.
Angalia Biblia ambayo ndugu yetu Kosweta atakuonyesha sasa.
The year was 1995.
Mwaka wa 85, wa 95, mwezi wa 4,
The month was the month of April. The man got saved.
mtu huyu akaokoka.
And his daddy heard that he is saved.
Na babake kasikia kwamba huyu jamaa ameokoka.
His daddy took a big sword
Babake kachukua upanga mkubwa
and came and found his son in the house reading the Bible.
na akamkuta mwanawe akisoma Biblia.
The daddy came straight to the head of the son.
Akaja akitaka kumkata kichwa mwanawe,
And the son lifted up the Bible.
na kijana wake akainua Biblia.
That Bible you see on the screen was split into two as this man defended himself.
Biblia ile unayoiona pale ilikatwa mara mbili alipokuwa akijikinga nayo.
Look at his head now.
Angalia kichwa chake sasa.
Do you see that mark on that head?
Unaona hiyo alama kwa kichwa chake?
That mark was a mark of a panga
Hiyo ni alama ya upanga
when it penetrated through the Bible
ilipo penya ndani ya Biblia
and cut Reverend Simon Kisimpo.
na ikakata kasisi Kisimpo.
The daddy wanted to kill him because of Jesus Christ.
Babake alikuwa anataka kumuua kwa sababu ya Bwana Yesu Kristo.
He had to bear the mark of Christ on his head.
Ilibidi avumilie alama ya Bwana Yesu Kristo kichwani mwake.
And his Bible continues to share the testimony.
Na Biblia yake inaendelea kushiriki ushuhuda.
The daddy said, if you continue with this Christianity,
Baba akasema, kama ukiendelea na Ukristo huu mimi nitakuua.
I kill you. And he chased his son away from home and chased him completely and took away his goats, the sheep that belongs to him, and the daddy possessed everything.
Na akamfukuza mbali na nyumbani. Akamfukuza na akachukua mali yake ikawa yake babake.
For 8 years, Reverend Simon Kisimpo
Kwa miaka 8 Kasisi Kisimpo
was banished away from his family.
alifukuzwa mbali na familia yake.
The scar you look at on the screen there, this is somebody who was sacrificing his life for the sake of the gospel.
Alama unayoiona pale, huyu ni mtu aliyekuwa anatoa dhabihu kwa sababu ya Injili.
So scars Remind us sacrifices made.
Kwa hivyo alama zinatukumbusha dhabihu zilizotolewa.
It is possible you have never been injured like the scar on the screen.
Huenda ikawa ya kwamba hujawahi jeruhiwa kama vile huyu,
But even some of you have been hurt and injured because of your faith in Christ.
lakini hata wengine wenu mmeshajeruhiwa kwa sababu ya Kristo.
Remember the pain, the words that were spoken about you.
Kumbuka maneno machungu yaliyoongelewa kwako
That you are, because of your Christian faith.
kwa sababu ya Ukristo wako.
So look at the scars, not just physical,
Usiangalie alama tu za mwili,
but look at them as pain, as emotional and physical.
ziangalie kama za kihisia na zile ambazo zinaonekana.
Now I want to bring this message to you.
Sasa nataka kukuletea ujumbe huu,
And the next thing I want to remind you about scars
na kifuatayo ni kuhusu alama. Nitakwambia
is that God heals wounds.
ni kwamba Mungu huponya majeraha, vidonda.
Vidonda. God heals wounds.
Mungu huponya vidonda.
Sometime you get a wound
Wakati fulani wewe hupata kidonda
and the wound refuses to heal.
na kidonda kinakataa kupona.
And I remember one time Pastor Amos interpreting for me and I went to Murang'a.
Na nakumbuka tukiwa na askofu tulitembea tukaenda Murang'a
And I think George Shikenjo and a few others were in the group.
tukiwa na Bwana George Kenjo na Pastor Julius na Waithaka.
We went to Murang'a to visit a lady.
Tukaenda Murang'a kutembelea mwanadada.
Her daughter used to worship with us.
Binti alikuwa anaabudu na sisi hapa.
And we found a lady there who had a wound which had refused to heal.
Tukakutana na mama ambaye kidonda kwa muda mrefu kilikuwa hakiponi.
And because of many complications, even the doctors were not able to address her immediate challenge.
Na kwa sababu ya shida nyingi za kiafya mwilini, hata madaktari hawangeweza kushughulikia changamoto ile.
Now, I did not look at the wound myself,
Mimi sikuangalia kidonda mwenyewe,
but Dr. Amos Mwangi, interpreting for me,
mimi niliangalia kidonda.
told the woman, "Unwrap the kidonda, I want to see it."
Akafungua kile kidonda na nikatazama na nikakiangalia, na kilikuwa kikubwa, kilikuwa na kimeingia ndani.
And he looked at it, and it was big and deep. So I'm saying what he should be telling you.
Haya maneno yangu yale ilikuwa hivyo.
It was like that. And so we talked about the kidonda.
Sasa basi tukaongea habari ya kidonda,
And after Dr. Amos did the prescription,
na baada yangu kusema kitakachoendelea,
and he supported the prescription,
na tukasema kile, tukatoa maagizo,
we supported it financially.
tukaunga hilo jambo mkono.
The woman was healed.
Yule mama alipona.
I think it was a few months later,
Miezi chache baadaye walituita, kasema njooni,
they called us. They said, "Come now. We want you to come to celebrate."
tunataka mje tusherehekee.
That we went in December, and I believe it was Easter when they wanted us to go celebrate.
Tulikuwa tumewatembelea Disemba na wakati wa Easter, Pasaka walikuwa wanataka tukasherehekee.
Now, some wounds refuse to heal.
Kuna vidonda vinavyokataa kupona.
But guess what?
Lakini unajua nini?
The God you and I believe, whether it is a physical scar, whether it is an emotional scar, the Lord is able to heal.
Mungu ambaye wewe na mimi tunaamini, hata kama ni kile kinaonekana ama ni kile cha kihisia, Bwana Mungu anaweza kuponya.
The healed wound
Au kidonda kilichopona kinakuwa ushuhuda wako,
becomes your testimony, becomes your right to be listened to,
kinakuwa haki yako ya kusikizwa,
becomes your honor.
kinakuwa heshima zako.
As you stand and say, "The Lord healed my woundedness.
Tunaposimama tukisema Bwana aliponya kidonda changu,
I was wounded by the mouths of those who hate the gospel.
nilikuwa nimejeruhiwa na wale wanachukia Injili, nikajeruhiwa katika ile ndoa,
I was wounded in that divorce. I was wounded in that negative talk.
nikajeruhiwa katika maneno yale mabaya, lakini Mungu wangu yeye huponya vidonda.
But my God heals wounds." Look at the image of this man together with his wife.
Hebu angalia picha ya jamaa huyu na mkewe.
His name is Dave River.
Jina lake ni Dave River.
He was recruited to go to the U.S. Army.
Alikuwa amesajiliwa katika jeshi la Marekani.
His father was a pastor.
Babake alikuwa mchungaji.
His mind and his heart was to become a pastor.
Moyo wake na mawazo yake ilikuwa yeye awe mchungaji.
But as it is in the United States and in other countries,
Lakini kama ilivyo katika Marekani na nchi zingine,
people are recruited to go to war.
watu husajiliwa kwenda vitani.
And it is a must, I believe, unless extenuating circumstances.
Na inakuwa ni lazima, ila kwa sababu ambazo haziwezi kuepukika.
And in those days, U.S. was fighting what they call Vietnam War.
Na siku zile Marekani walikuwa wanapigana vita na Vietnam.
Dave River, the one you're looking at on your screen as a young person,
Huyu ambaye unamwangalia pale akiwa kijana chipukizi,
he was in the river there in Vietnam with other soldiers.
alikuwa kwenye vita pamoja na wengine kule Vietnam.
He had been there for 8 months.
Alikuwa kule miezi 8.
And one of the opposing men
Na mmoja wale ambao walikuwa wanapigana nao
spotted the boat that Dave and others were in.
akaona melikebu aliyokuwa ndani yake.
Dave River, the one you see on the screen, was holding a grenade.
Na huyu Dave River ambao unamuona pale alikuwa ameshikilia grenade.
And the person shot into the grenade.
Na yule mwenye kupiga akalenga ile grenade.
And the grenade came on Dave's right side.
Na ile grenade ikapiga upande wake wa kulia.
It destroyed his right side completely.
Ikaharibu upande wake wa kulia wa kichwa.
Well, he has gone through many, many, many surgeries.
Na huyu akapitia upasuaji mwingi sana.
I remember on one occasion,
Na nakumbuka mara moja
even his nose was not there.
hata pua lake lilikuwa haliko.
They had to work on his nose.
Ilikuwa wafanye jambo.
One time he was preaching somewhere, and accidentally he touched his right ear, and the right ear fell.
Wakati mmoja alikuwa anahubiri mahali fulani, na kwa bahati mbaya akagusa sikio lake la kulia na likaanguka.
He had to tell people what you are looking at.
Akawaambia, ilibidi aambie watu kile mnachotazama ni ile upasuaji wa kurekebisha.
It is reconstructive surgery. But he turns and testifies, even though I have these scars on me,
Anakuja na kushuhudia, hata kama nina alama hizi,
this is a sign that God is a healer.
hii ni ishara ya kwamba Mungu ni mponyaji.
You know, he was doing an interview
Najua alikuwa anafanya mahojiano
in the TBN network,
katika TBN television,
and the lady owner of TBN, her name is Jane Crouch,
na mwenye TBN ambaye ni Jane Crouch
asked Dave River a question.
akamuuliza swali,
Do you know what is a scar?
je, unajua alama ni nini wewe?
And Dave River looked at her and said,
Na huyu akamwangalia akasema, akacheka akasema, mimi ni alama iishio.
I'm a living scar. Look at me, I'm a living scar.
Mimi niangalie ni alama iishie.
And while he was answering that way,
Alipokuwa anajibu hivyo,
Jane Crouch told him,
Jane Crouch akamwambia,
a scar is proof that you survived.
alama ni thibitisho ya kwamba wewe uliponea chupuchupu.
The scars you have in your heart, the scars you have in your emotions, they are proof that you are more than a conqueror.
Alama ulizonazo moyoni mwako, alama ulizonazo katika hisia zako ni thibitisho ya kwamba ni zaidi ya mshindi.
Where the devil wanted to kill you with bad mouthing,
Mahala shetani anataka kukuua kwa maneno mabaya, ukashinda, ungali unaishi.
you overcame. You are still living. Hallelujah.
Hallelujah.
You remember the story of this man called Joseph in the Bible.
Je, unakumbuka hadithi ya Yusufu kwenye Biblia?
In the 50th chapter of Genesis,
Katika mlango wa 5 wa Mwanzo, kabla hujafika pale,
before we get there, Joseph gets many scars.
Yusufu akapata alama nyingi,
The scars of being hurt by his brother.
alama za kusikizwa na ndugu zake,
The scars of being put in a pit to die there.
alama za kuwekwa kwenye shimo lenye matope akufie pale, alama za kuuzwa kama mtumwa,
The scar of being sold as a slave. Rejection, scar, rejection, scar, rejection, scar.
alama za kukataliwa, alama za kukataliwa,
The scar of being falsely accused by Potiphar's wife.
alama za kuwekelewa visingizio na mke wa Potifa,
The scar of being jailed unlawfully for a crime he never committed.
alama za kufungwa kwa mambo ambayo hakuwa ametenda,
The scar of being forgotten by people he helped to come out of prison.
alama za kusahauliwa na watu waliosaidia.
Many years later, he looked at all those scars and he told his brothers and family, what you did, you meant it for evil,
Miaka mingi baadaye akaangalia zile alama zote na akaambia ndugu zake na familia yake, kile mlichofanya mlikusudia iwe mbaya,
but God meant it for good, in order that today I will bring you salvation.
lakini Mungu kusudi lake lilikuwa nzuri, ili kwamba leo niwaletee wokovu.
Ladies and
Mabibi na mabwana,
whatever the devil has in mind, when he has tried to scar you because of your faith, whatever people had planned, when they were speaking evil about you, when they have bypassed your promotion
chochote ambacho shetani ako nacho kwenye akili zake, anapojaribu kukuweka alama kwa sababu ya imani zako, kile ambacho watu wamepanga, walipoongea vibaya kukuhusu, walipoharibu madaraka yako,
because you refuse to compromise, because of your faith in Jesus, it does not matter when it comes to eternal values.
kwa sababu ulikataa kuchanganyika, kwa sababu ya imani yako kwa Yesu, haijalishi inapokuja katika thamani ya milele, maana yake
What it means, the evil they have set for you, it will be a testimony that the God you believe is a healer.
maovu aliyokuwekea itakuwa ni ushuhuda kwamba Mungu unayemtumikia ni mponyaji, ni ushuhuda.
It will be a testimony. You are a survivor.
Wewe ni mponeaji.
Oh yes, they set traps on you.
Ndio waliwekea mtego, walikuwekea mitego, ukawa na maumivu, lakini baada ya muda ukatokea ukiwa sawa, unaendelea kumwabudu Bwana.
They set traps on you. You got some little injuries. But after a while, you came out all right. You are still worshiping Jehovah. Hallelujah. They said words which hurt you so bad.
Haleluya. Wakakuwekea maneno yaliyokuumiza, lakini baada ya muda ukapona kikamilifu, na sasa unaweza kuwachekelea tena.
But after a while, you healed altogether. And you are able to love them again. Hallelujah.
Haleluya.
The scars that you have, the scars that you have, the devil may have meant for evil.
Alama ulizo nazo, alama ulizo nazo, shetani alikusudia mabaya, lakini twajua mambo yote.
But we know all things. Hallelujah.
Haleluya.
But we know all things
Kitu twajua mambo yote
work together.
yanatendeka kwa wema, yanatendeka kwa wema, kwa wema
Work together for good to those that love the Lord.
kwa wale wampendao Bwana.
Brothers and sisters, let the devil alone.
Ndugu na dada, wachana na shetani, wachana uchungu, wachana na hasira, wacha kutosamehe peke yake.
Let the bitterness alone. Let the anger alone. Let the unforgiveness alone. Seek your healing.
Tafuta uponyaji wako, tafuta kuponywa kwako.
Seek your healing. That lady called for Dr. Amos and I,
Yule dada ambaye tulienda kumhudumia
and Minister Julius and others.
na mchungaji Julius na wengine, tulijua cha kufanya.
We knew what to do by following Dr. Amos interpreting for me.
Tukafuatana pale,
And in a few months, she was healed.
na miezi michache mama akapona.
Dr. Jesus Christ knows to heal all the scars, all the scars.
Daktari Bwana Yesu Kristo anajua kuponya magonjwa, alama zote.
And because you've been injured because of your faith,
Na kwa sababu umejeruhiwa kwa niaba yake,
your scar will testify.
alama zako zitatoa ushuhuda.
This is a conqueror.
Huyu ni mshindi, huyu ni mshindi, huyu ni mshindi.
This is a conqueror. This is a conqueror. Don't let the devil glorify himself again,
Shetani asijitukuze tena
saying how bad things have been on your life, trying to show you everybody hates you.
akisema vile mambo yamekuwa mabaya kwako, akijaribu kuonyesha kila mtu ambaye anakuchukia.
It doesn't matter who hates you and how many in the number.
Haijalishi anayekuchukia ni nani na ni wangapi katika hesabu.
What matters is this: you are coming out, and you are coming out healed.
Kinachojalisha ni hiki: wewe unatokelezea mtu aliyeponywa,
For our God is a healer.
maana Mungu wetu ni mponyaji.
They call him Jehovah Rapha.
Wanamuita Yehova Rafa.
Hallelujah.
Haleluya.
He's healing your wounds.
Anaponya kidonda chako, anaponya kidonda chako, na ukitokelezea alama za kuweko, na utawaambia, tazama kile Bwana ametenda.
He's healing your wounds. And when you come out, the scars will be there. And you will tell them, look what the Lord has done. I was dying, but I'm alive because my God is a healer.
Nilikuwa nafa, lakini mimi naishi, maana Mungu wangu ni mponyaji.
My God is a healer.
Mungu wangu ni mponyaji.
Scars authenticate
Alama ni thibitisho ya ushuhuda wako, inathibitisha ushuhuda wako.
your testimony. They authenticate your testimony. So don't worry.
Kwa hivyo usijali, endelea kama askari mwema, endelea kusonga mbele kama Mtume Paulo kwa sababu ya Kristo.
Soldier on. Press on. Like Apostle Paul, for Christ's sake. Let me pray right now.
Na niombe sasa.
Our dear Heavenly Father, reminding ourselves this simple word,
Baba wetu wa mbinguni, katika hali ya kujikumbusha maneno haya kwa urahisi, kwamba yote tuliyopitia,
that all that we have gone through, the pain of negative words, pain of mistreatment,
uchungu wa maneno mabaya, au uchungu wa kuteswa,
some have even been physically injured
wengine wameumizwa hata kimwili
because of you.
kwa sababu yako.
You are turning it around.
Unaibadilisha, unaibadilisha, unaibadilisha
You are turning it around. You are turning it around as a testimony that you are a healer.
kama ushuhuda kwamba wewe ni mponyaji, kama ushuhuda kwamba wewe ni Yehova,
As a testimony that you are Jehovah. As a testimony that you are God.
kama ushuhuda kwamba wewe ni Mungu.
And so I pray for your people today.
Sasa naombea watu wako leo.
There may be wounds which have not healed.
Kuna vidonda labda havijapona,
Praying that there will be forgiveness.
twaomba kwamba msamaha upatikane na kwamba wataachilia na watakuruhusu uchukue usukani,
There will be letting go. There will be allowing you to take over. And scars will authenticate.
na alama zitakuwa thibitisho ya kwamba sisi ni zaidi ya washindi.
We are more than conquerors. For where the devil thought we were down and out,
Maana mahali shetani alidhani kwamba tumeisha, tulitokelezea tukiwa na nguvu, tulitokelezea tukiwa tunasifu, tulitokelezea tukiwa tuna furaha, tulitokelezea katika wimbo mpya.
we came out strong. We came out praising. We came out rejoicing. We came out with a new song. Hallelujah!
Haleluya!
Perhaps you're in the house of the Lord today, or you are watching me online, and truly you know you don't have Jesus in your heart.
Huenda huko kanisani leo ama labda kwenye mtandao, na unajua hakika hauna Yesu moyoni mwako,
I want to invite you right now to give your life to Jesus.
na kualika sasa utoe maisha yako kwa Yesu.
If you're in the house of the Lord and you don't know Jesus as your Lord and Savior, on my right-hand side, for most of you it's the left-hand side, the ministers and the pastors are there.
Kama uko nyumbani mwa Bwana na haujuani na Yesu kama Mwokozi wa maisha yako, mkononi mwangu wa kuume, kwa wengi wenu mkono wa kushoto, wahuduma wako pale pamoja na wachungaji.
Slide slowly up to where they are.
Nyemelea pale pole pole utawapata, na kuna mtu atakuelekeza kwa Bwana Yesu Kristo pale.
And somebody will lead you to Christ right there. If you are watching us online, there is a number on your screen.
Natazama kwenye mtandao, kuna nambari pale kwenye skrini yako.
Go straight into that number.
Nenda kwa ile namba mara moja,
Contact that number right now.
piga kwa hiyo namba hivi sasa, na mtu atakuwa pale kuomba pamoja na wewe na kuelekeza kwa Yesu.
And somebody will be on hand to pray with you and lead you to Christ. Everybody say, my scars, my testimony.
Kila mtu aseme alama zangu, shuhuda zangu, alama zangu, thibitisho langu kwamba niko hai katika jina la Yesu Kristo.
My scars, my proof that I'm alive in Jesus' name. Give the Lord a thunderous applause.
Tupatie makofi mazuri Bwana Yesu Kristo.
I'd like to bring this service to the last aspect of our worship together.
Nataka kuleta ibada hii katika tamatisho,
And I want to remind those of you in the sanctuary the info we need.
nikitaka kuwakumbusha wale mko kanisani mambo yale tunahitaji.
Next to your seat, there is a card.
Karibu na kiti chako kuna kadi pale.
That card requests that you give us your name,
Hiyo kadi inaomba ya kwamba utupatie jina lako
this service, that service,
na uandike pale ya kwamba hii ni ibada ya tatu
and the date will be December 13th.
na tarehe ni Disemba 13.
Also give us your phone contact, please.
Kisha tupatie namba yako ya simu.
Minister Jeff is walking in the sanctuary.
Mhudumu Jeff anatembea kanisani,
He will assist you with a pen, those of you that need a pen.
atakusaidia na kalamu kwa wale ambao wanahitaji kalamu.
And if you came with children who have gone to children's church,
Na kama ulikuja na watoto ambao wameenda kwa ibada ya watoto,
please indicate their names there as well and their ages.
andika majina yao pale na umri wao.
Also, those of you in the sanctuary,
Pia wale ambao tuko kwenye kanisa,
there is an envelope next to you.
kuna bahasha pale.
Please pick that envelope.
Chukua ile bahasha,
Put your tithe there, your offering, and honor your pledges.
weka fungu lako la 10 na sadaka yako na ahadi ambayo unataka kuheshimu.
Together with those online, you also have the M-Pesa channel.
Pamoja na wale mko mtandaoni, mna namba yetu ya M-Pesa pale.
You can also write a check to Cornerstone Faith Assembly.
Pia unaweza andika hundi kwa Cornerstone Faith Assembly,
Take it to the bank, bring it to the church, or send to us by mail.
upeleke kwa bank ama utuletee hapa.
So while you're doing that, before we conclude the service together,
Unapofanya hivyo, kabla tujamaliza ibada pamoja,
let me make these final observations.
hebu niseme mambo machache yafuatayo.
Pastor Amos would like to tell all of you
Mchungaji Amos anataka kuambia nyote,
there will be a baby dedication on December 27th, the third service.
kutakuwa na kuwekwa wakfu kwa watoto tarehe 27 mwezi wa 12 mwezi huu.
The number you have on your screen,
Nambari unayoona pale kwa skrini yako,
contact that number if you want us to send you registration form via WhatsApp.
Wasiliana na hiyo namba kama unataka tukutumie fomu ya registration,
Or you can come to the office and pick the form.
ama uje ofisini uchukue fomu.
We would like to have all this information this week before Friday
Tungetaka kuwa na habari hizo zote wiki hii kabla Ijumaa,
to enable us to prepare before the office is closed.
ili tuwe tayari kujitayarisha kabla hatujafunga ofisi.
Also, we would like to ask you to help us with Christmas food.
Pia tungeomba ya kwamba utusaidie chakula cha Krismasi.
It is a normal tradition to have Christmas service here at 10 a.m., 25th of December.
Ni desturi yetu kuwa na ibada tarehe 25 Krismasi, ibada ya Krismasi.
So we'll be here 10 a.m., God willing, Christmas Day.
Tutakuwa hapa saa 4 siku ya Krismasi.
It's normally a very brief service.
Huwa ni ibada fupi sana.
And then we take the food that have been contributed and give to our body members who need assistance.
Kisha tunachukua chakula ambacho tumepatiwa, tunapatia washirika wetu ambao wanahitaji la chakula.
So please help us to bless others.
Kwa hivyo tusaidie ili tuwabariki wengine.
Allow me to greet our dear sister Anne Setuji, Faith Sergio, Princess Promise, and then our brother Juma James, Miriam Wanjiku there, Charles Kaburi, Maina Kariuki, Regina Muithia, Ann Wanjiku, Lilian Waweru, Mbusu Mulao, Towet Chebet, Elijah Kimani, Bwire Stephen Andeche Isaac, and so many others who are participating with us online as well.
Na wengine wengi ambao wanahusika pamoja na sisi katika mtandao.
I want to thank you for your continued faithfulness in tithing, in giving, and supporting this ministry.
Nawashukuru kwa sababu ya uaminifu wenu katika fungu la kumi, sadaka na kila namna ya msaada kwa huduma hii.
May the Lord bless you bountifully.
Bwana na wabariki kwa wingi.
May the hand of favor be upon you.
Mkono wa kibali uwe juu yako.
May the Lord go ahead of you, hem you from front, behind, and all around.
Bwana na akutangulia awe nyuma na kuzingire upande na upande.
May he rebuke all types of enemies on your behalf.
Na akakemee adui wa namna yote kwa niaba yako.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
So everyone stand.
Kila mtu tusimame.
Hey, we do have a guest today.
Tuna mgeni leo bwana.
Sarah Brenda.
Sarah Brenda.
It's a joy to have you here.
Furaha kuwa pamoja nasi hapa.
I'd like to ask the team to escort you here
Ningeomba kwamba kikundi kikualike
so that we can see you well.
ili tukuone vizuri.
And after we see you well, we will hear you well.
Tukikuona vizuri, tutakusikia vizuri.
Yes. Give them a good hand as they come.
Makofi mazuri kwa wanapokuja. Tutacheza kidogo.
Are you ready for a Luo dance?
Je, uko tayari kwa dansi ya Kiluo?
I think I'm ready now.
Mimi niko tayari kwa dansi ya Kijaluo.
And our guest leader today
Na mgeni wetu leo
comes to us from International Lighthouse Church.
anakuja kwetu kutoka kwa hiyo kanisa.
And it's a joy to have all of you here.
Na ni furaha kuwa nanyi nyote hapa.
So let's say grace.
Tuseme neema.
And then you bring the card and you bring the bahasha.
Kisha mlete kadi pamoja na bahasha.
And while you are doing that, there will be fire in the house.
Na mnapofanya hivyo, moto nyumbani.
So now may the grace Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Amen.
Amen.
And surely goodness and mercy
Shall follow us all the days of our lives, and we shall pray
Okay. And forever Amen.
and ever.
Come down, bring my card and the envelope.
Njooni, leteni kadi yangu na bahasha.
Weka wimbo juu tuendelee sasa.
Wimbo, wimbo, wimbo.
And give
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Come on, just wave at me like this hata ukipeleka sadaka. Amen. My name is Sarah Brenda, as Pastor has said. Let me take this opportunity to thank you, the father of the house, Bishop
Nachukua nafasi kushukuru baba kwenye nyumba,
Francis, for giving me this opportunity to minister in this pulpit.
Askofu Francis kwa kunipatia nafasi hii ya kuhudumu.
Thank you, my brother Ben, for the invitation.
Asante kwa ndugu yangu Ben kwa ajili ya mwaliko,
And to everyone else, we welcome you to this session.
na wote tunawalika katika wakati huu.
We are humbled, we are honored to be here.
Tumenyenyekea sana, tuko na heshima kubwa sana.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
How many of you know the song that says, Oklo, Jehovah, Oklo?
Wangapi wanajua wimbo ambao unasema Oklo ama Mungu ashindi?
Amen.
Amen.
Jehovah, Oklo.
Hey.
Oklo, Omako jachien.
Omako jachien.
Gi bade
orundo rundo rundo. Onyono nyono nyono gi tiende
You do like this.
Omako jachien gi bade orundo rundo rundo. Onyono nyono nyono gi tiende
Twende tena, omako.
Omako jachien gi bade orundo rundo rundo. Onyono nyono nyono gi tiende
Ya mwisho, oklo kawuono.
Oklo Jehova oklo.
Oklo kawuono.
Oklo Jehova oklo.
Oklo gi pesa.
Oklo Jehova oklo.
Oklo kawuono.
Oklo Jehova oklo.
Omako jachien.
Omako jachien gi bade orundo rundo rundo.
Shika.
Onyono nyono nyono gi tiende oklo.
Twende, omako jachien.
Omako jachien gi bade orundo rundo rundo. Onyono nyono nyono gi tiende
Wapi shangwe na vigelegele? Nione ukichezea Yesu kidogo. Twende. Twende, twende. Oklo Jehova oklo. Oklo Jehova oklo. Hey, oklo kawuono oklo. Oklo Jehova oklo. Oklo kawuono.
Oklo Jehova.